Fedha hizo tukazizungusha, na baada ya kuzizungusha tukapata mitaji, na mitaji hiyo tukaiendesha na tukawa matajiri. Kesho na kesho kutwa tukaendesha nchi yetu vizuri na tukalipa kodi na nchi ikaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi, hili ni la kwenu, viwanja mnavyo vingi, tupatieni sisi vijana tujikimu kimaisha ili tuendeleze familia zetu, tuachane na masuala ya kupanga kero za wenye nyumba, tujenge nyumba zetu ili tuendelee na uchumi uweze kukua. Kwa mfano mtungi mdogo ule wa gesi unauzwa shilingi 50,000 dukani, lakini sisi mwanachama anatanguliza shilingi 15,000, anapewa mtungi, anapewa miezi miwili, analipa shilingi 650 kila siku.
Na kuweza kujibu risala. Karibu mgeni wetu toka Mwanza, mwenyekiti wetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya ya Bisarao, Mheshimiwa Dedi, Mheshimiwa diwani, Afande OCD, ndugu wanachama bajaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi si msemi sana.
Na kuweza kujibu risala. Karibu mgeni wetu toka Mwanza, mwenyekiti wetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya ya Bisarao, Mheshimiwa Dedi, Mheshimiwa diwani, Afande OCD, ndugu wanachama bajaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi si msemi sana.
Na kuweza kujibu risala. Karibu mgeni wetu toka Mwanza, mwenyekiti wetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya ya Bisarao, Mheshimiwa Dedi, Mheshimiwa diwani, Afande OCD, ndugu wanachama bajaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi si msemi sana.
Bajaji. Sasa nimemsikia MC pale anasema mtamalizia na unaumwagilia moyo. Kwa hiyo sasa hivi ukipanda bajaji full kiyoyozi, full raha na mziki kwa mbali, mnafikiri utazeeka hapo? Uzeeki kama wewe utakuwa unakula mziki kwa mbali na full kiyoyozi, maisha yako yatakuwa mazuri sana. Kwa hiyo nikasema lazima niwepo na nyinyi, kwanza kabisa kuonyesha kwamba hili jambo ambalo mmelifanya sio dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunawapongezeni sana. Lakini kingine tunawapongeza kama walivyosema wenzangu. Tunawapongeza kwa sababu ni ngumu sana kuwakuta watu wameungana. Si mnaona mpaka mmeamua timu nyingine kuwasupport kwa rangi, si ndio? Ili at least wakae nini? Wakae vizuri. Kuwaweka watu pamoja na kufanya kazi kwa pamoja huwa kuna ugumu fulani, na hasa watu wenyewe wakiwa vijana. Kweli si kweli? Kwa hiyo nyinyi hapo mkiungana kama hivi na mkaamua mkawa mna nia njema, sio jambo la kubezwa, ni jambo la kupongezwa. Kwamba ukishajigundua mna changamoto fulani katika umoja wenu, mjue ya kwamba nyinyi mpo kwenye hatua ya kuweza kutatua hiyo changamoto, kwa sababu hiyo ni fursa. Na yasema haya kwa sababu naamini kabisa ndivyo ilivyo. Hamtegemei njia yenu itaenda tu hivi moja kwa moja. Lazima humu ndani kutakuwa na nini? Na migongano na nini na kila kitu. Sasa migongano itakayojitokeza na nini kitakachojitokeza isiwe ni sababu ya nyinyi kutawanyika. Ichukulieni hiyo kama ni fursa ya nyinyi kukaa, manake mmeona kuna sehemu tunatakiwa tuitatue. Sijui tunaelewana. Kuna sehemu tunatakiwa tufanye nini? Tutatue. Kumbe tuna changamoto fulani, hapa tukae tuweze kufanya nini? Kuitatua. Kama ambavyo mmekaa mkaona kwamba sisi ili tuweze kukutana ni ngumu tusipokuwa na ofisi. Kwa hiyo tuseme sasa tuwe na umoja, alafu tutakuta huu umoja utafanya kazi. Nyie mkaona hapana, kumbe ili umoja ufanye kazi tunahitaji ofisi, basi tutafute nini? Ofisi.
Ndio jinsi ya kutatua nini? Changamoto. Linapokuja tatizo mnaenda nao. Nimesema hili kwa sababu tunashuhudia hata kwenye miziki tu makundi mengi tunaona yanafanya nini? Yanavunjika. Kwa sababu tu pia ukitanguliza maslahi yako mbele, ukiwa mbinafsi, ndio unakuta umoja mwingi unafanya nini? Unavunjika. Lakini sisi tunawaombeni sana. Ni azma ya serikali. Serikali inafurahi sana inapoona vijana wameungana kwa pamoja. Na sio vijana na sio serikali tu. Hata maandiko matakatifu haya yanatuambia inapendeza ndugu wanapokaa nini? Pamoja. Si ndio? Wanasema tunaambiwaga hivyo kwamba inapendeza ndugu wanapokaa pamoja. Na watu tunaambiwa ukitaka kufika mbali nenda na nani? Na mwenzio, si ndio? Hayo. Sijawahi kwenda kuitwa kwenye kikundi chochote cha vijana alafu wakawa wana malengo mpaka ya kukopeshana ardhi, kumiliki ardhi. Sijawahi kuona. Serikali inatoa msisitizo sana kwa vijana kumiliki nini? Ardhi. Lakini wengi huwaga hawaelewi na wengi huwaga wanasubiri za kulisi, lakini nyinyi mmeona hata hapa hakuna cha kurithi, ngoja sisi tuwatengenezee cha kulisi, si ndio? Hiyo ni safi sana. Na ndio maana migogoro mingi kwenye familia huwa haiishi, kwa sababu kila mtu ardhi ile pale nyumbani inayomilikiwa huwa haiongezeki, si ndio? Watu wanaongezeka, kila mmoja anatolea macho kile kile. Lakini nyinyi mmeona hata katika malengo yetu pamoja na mambo mengine tuwezeshane katika fursa za kutafuta maeneo yetu ili tuweze kumiliki. Hilo ni jambo kubwa sana na hongereni sana. Na hilo ndo limenipa picha ya kuona kwamba nyinyi mna nia na umoja wenu utafika mbali, kwa sababu mpo zaidi, sio tu tumeungana. Tunaungana kwa nini? Lazima muunganiko wetu uwe una faida kama Yanga vile, au vipi? Nimesema Yanga kwa sababu mheshimiwa diwani alikuwa ananiambia hapa anataka kuhamia Yanga, ndio namkumbusha. Uhai wa mtu saa nyingine bila wewe mwenyewe kujua kwamba ukija kuambiwa kwa kutumia tu mitungi ya gesi umeepusha matumizi ya mikaa, umeepusha watu kwenda kukata miti, umeepusha matumizi ya kuni. Lakini pia hata kama mmeoa nyumbani, hata kama nyinyi wenyewe mnajipikia, mnampunguzia mama ile adha ya nini? Macho mekundu. Si zamani wazee wetu walipigwa huku tena, anaambiwa macho mekundu, anaambiwa mchawi, si ndio? Pengine ni nini? Ni moshi, si ndio? Mtu ameharibika na macho na moshi, lakini mtu anakuja kuambiwa imali zisizokuwa, anapoteza uhai. Kwa hiyo nyinyi mnawasaidia pia, mnarahisisha maisha. Hata ukifika pia maugomvi nyumbani yatapungua, manake ukiwasha tu pap inapikwa. Zamani waambiwe kuni zimeloa, mkaa mbichi mpaka ukauke saa ngapi, si ndio? Kwa hiyo mmerahisisha, na mimi ni shauri. Leo mnaanza na gesi 20. Lakini naamini hamkutuambia kikundi chenu kina watu wangapi? 105, si ndio? Kesho nyinyi wenyewe mtaona nawapiga saundi, si ndio? Utaona huyu anafanya nini? Anatudanganya. Kwa vile mnafikika na mna ofisi, mwenyekiti upo, utakuja. Sawa. Wewe unakuja, mimi nakupa timu TARURA na kuongezea mtu kwa mkurugenzi, mnakaa mnapitia nyinyi wenyewe kwa hapa mjini. Tunaanza kwanza na mheshimiwa diwani na nani, mnazunguka, si ndio? Alafu mnashauri. Lakini kikubwa ni usalama wetu. Na mimi wasipendi mnavokuwa kila sehemu wamekaa kaa. Ni vizuri kuwe na utaratibu, wanapatikana wapi. Nafikiri hata OCD kwa ajili ya kiusalama inakuwa ni nini? Ni nzuri zaidi. Na hata abiria wenyewe watakuwa wanajua bajaji zinapatikana wapi. Ina maana hiyo itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo mwenyekiti, ukija nitakupa watu ambao mtazunguka nao ili muone mnafanyaje na mnatoa ushauri, tunaweza kwenda kwa pamoja. Lakini kikubwa ni usalama wetu. Na mimi wasipendi mnavokuwa kila sehemu wamekaa kaa. Ni vizuri kuwe na utaratibu, wanapatikana wapi. Nafikiri hata OCD kwa ajili ya kiusalama inakuwa ni nini? Ni nzuri zaidi. Na hata abiria wenyewe watakuwa wanajua bajaji zinapatikana wapi. Ina maana hiyo itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo mwenyekiti, ukija nitakupa watu ambao mtazunguka nao ili muone mnafanyaje na mnatoa ushauri, tunaweza kwenda kwa pamoja. Hiyo hiyo pia iende pia pamoja na maeneo. Tutakuja tukupe watu wa idara ya ardhi. Mimi sasa hivi naweza nikakwambia twende nikakupe Buchosa. Buchosa tunapima viwanja. Uko tayari?
Mmenielewa? Buchosa tunapima nini? Si umoja wenu. Kwa mfano Buchosa kule kuna viwanja vimefanya nini? Vimepimwa. Mmenielewa? Lakini baadaye kuna maeneo mengine tutakuja kupima na nini. Kwa hiyo mkija tukiwaambia tukaweka kwenye mpango, hata afisa ardhi akiwaweka, ina maana inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo yote haya mnayosema inabidi tunakaa tunakubaliana, alafu tunaona wapi, alafu tutumie utaratibu upi. Naamini itapendeza zaidi. Katika vitu ambavyo huwa sipendi ni kuahidi uongo. Sijui tunaelewana? Kuahidi nini? Uongo. Nikakwambia sasa hivi nitakupa eneo hapa, hili halina tatizo kabisa, ili ila ninachokwambia inawezekana. Sijui tunaelewana? Inawezekana. Ili wazo wenu ni jema na linawezekana. Kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti, sawa, Sengerema sio kwamba tuna maviwanja mengi sana yapo, hapana. Hakuna, nyinyi wenyewe nafikiri mnajionea, si ndio? Lakini tukikaa kwa pamoja hamna linaloshindikana. Ndio maana huwa anasema changamoto ni fursa. Na nyinyi mmeona kwamba changamoto yetu sisi tunahitaji maeneo ya kufanya nini? Ya kujenga. Twende wapi? Kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya tukakae. Sasa tunakuja tunakaa, tunakubaliana, tunatatua wote kwa pamoja. Hapa vipi, tunaendaje? Tunakubaliana, tunatoka. Sijui tunaelewana. Kwa hilo utafanyiwa kazi kupitia viongozi wenu pamoja na wakwetu watakaa, alafu tuone kipi kinawezekana. Lisipowezekana mtaambiwa ili haliwezekani, tusubiri wakati mwingine au subirini kipindi fulani. Yote ni mipango, lakini na mimi ningependa nione kwamba umoja huu kunakuwa na vijana wamekaa sehemu fulani, hata baadaye unakuja kusema unaona vijana hao wamejiunga kwenye umoja, wamejenga na nyumba zao, wamefanya na hivi, inakuwa inapendeza zaidi. Mmeshajiuliza lile daraja likikamilika hapa Sengerema, watu wanaoshindwa kuja kuwekeza sasa hivi kwa sababu wanaona wanatumia muda mwingi kwenye kivuko, sasa hivi watakuja kwa sababu Mwanza na Ilemela zimejaa. Kweli si kweli? Zimejaa. Sehemu pekee ambayo mtu anaweza kuja kuwekeza ni akienda hivi Misungwi, akija huku Sengerema, si ndio? Ndio ambayo watu wanaweza kuja. Kwa lile daraja mtashangaa hapa mwekezaji utakuwa mkubwa, lakini mmesikia hapa kuna Mheshimiwa Diwani amesema tuna mgodi. Mgodi tunategemea utaanza karibuni. Watalipwa fidia, zoezi mafaili tumesha saini, yale majedwali tumesha saini, ameshaenda kwa mthamini mkuu wa serikali. Kwa ndani yote ndani ya mwezi huu wa pili tunaoanza nao watatu, nategemea watu wataanza kulipwa fidia kule mgodini. Baada ya hapo ujenzi utaanza. Ule mgodi kule utachukua zaidi ya watu 2000 watakwenda kufanya kazi. Sasa hebu jifikirie, kule kumefunguka, watu wanaenda movement na nini, si mtafanya biashara sana. Kwa sababu sasa hivi mkiangalia kwenye migodi kote nafikiri huwa mnaona, si ndio? Mnaona nini kinatokea. Kwa hiyo lazima tujiandae na hizi fursa zinazokuja. Tukijiunga hiki na baadaye mnaweza mkashangaa mnakopesheka kweli na mnafanya vitu vikubwa zaidi. Tusipofanya sisi watakuja kufanya watu wengine, si ndio? Kwa hiyo sisi wenyewe lazima tujipange na tuone tunafanyaje. Pia kupitia umoja wenu pamoja na wanao mnafanya, lazima mfikirie pia kuwekeza kiuchumi ili mzidi kufanya nini? Kukua. Sijui tunaelewana. Kile mnachokipata mnaweza mkawa mnasema kila siku sisi tunataka tuwekeze kiasi fulani, tuweke kiasi fulani afu tuje kufanya kitu fulani. Mtajikuta mnafanya nini? Mnaenda mnakuwa. Cha msingi ni uaminifu, cha msingi ni kuwa kitu kimoja. Kwa mimi nayaona yote haya ambayo mmeelezea yanatekelezeka, mengi yao yanatekelezeka. Kwa cha msingi tu nyinyi, mimi nitakuwa mlezi wenu hata kama mjaniomba. Kwa sababu mimi nalea kila mtu, si ndio? Bwile pale anasema huyo ndio mlezi wa wana. Mimi ndio nitakaye kuwa mlezi wenu. Kwa hiyo kama nikiwa mlezi wenu, na maana mkiwa mna issue zozote, mnakuja tunakaa tunaongea. Shida yenu waga ni moja tu. Mimi nikiongea msiponifuata mimi na mambo mengi. Sijui tunaelewana. Ni nyinyi wenyewe. Ndio maana Bwile hapa alikuwa anawaambia kwamba ukienda kwenye msiba unatakiwa uanze kulia wewe mwenyewe. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo mwenyekiti ukisema DC alisema atakuwa mlezi wetu, hajawahi kuniita, hajawahi kupiga simu, oho, hiyo inakuwa inakula. Waarusha waga wanasema inakula fulu. Yani inakula mazima. Sijui tunaelewana. Kwamba na nyinyi mmejiunga kwenye umoja mnao. Saa nyingine wananiambia DC tukutane, kuna hili na hili, tunaomba uje kuongea na sisi, tuna 1 2 3. Inapendeza zaidi. Hapo vipi?
Tunakaa tunaangalia. Siku ile wakati tunazindua ofisi yetu tuliweka 1, 2, 3, tulifanyie kazi lipi, twende na lipi tunalofanikisha, tunatiki tunaenda kwenye jingine. Tunatiki tunaenda kwenye jingine. Linawezekana sawa, haliwezekani tunaambizana kwa nini haliwezekani. Sijui tunaelewana. Kwa sababu haya mnayosema lazima niyapeleke kwa wataalamu. Lazima tuyapeleke hivi mkae nao. Sijui tunaelewana. Alafu mwisho wa siku ndo tunasema hili tulitekeleze kwa njia hii, hili tulitekeleze kwa jina hili, ili lisubiri kwanza. Ili mheshimiwa diwani katusaidie, nenda kapige kule kwenye nini? Kwenye vikao vyenu vya baraza. Unajikuta mambo yote yanafanya nini? Yanakwenda. Mikopo ya 10% inawezekana. Kwani nyinyi hapa wote si wengine mlikuwa Kabita, sijui ni Kabita? Si ni Kabita wale? Kabita, si mnawajua wako pale. Si mlikuwa mnaona tunawapa mikopo, si ndio? Wale wameshapewa mafikiri mara mbili au mara tatu. Lakini katika watu kundi linalotusumbua kurudisha mikopo huwa ni la vijana. Lazima tuelezane nini? Ukweli. Kundi linalosumbua kurudisha mikopo wala nini? La vijana. Kundi ambalo halina shida ni la wanawake. Hilo halina shida kabisa. Marejesho yao yako nini? Nataka kuyatekeleza, si ndio? Alafu sasa tunaenda kuifanyia kazi. Mimi nawashukuruni sana. Mkurugenzi hapa amenyanyuka. Nilikuwa nawapongeza, mmechangia shughuli za maendeleo, lakini mwenyekiti hapa akasema sio tu kuchangia. Saa nyingine hata ukihitaji kushiriki na yenyewe pia unaenda kufanya nini? Kushiriki. Kwa hiyo mimi nikisema hapa mwenyekiti, nahitaji kundi la vijana kuonana nao, unaniletea 100. Na zaidi. Nikasema mimi na jambo langu nataka vijana wanakuja 100. Kwa sababu kuna mambo mengine, kwa mfano, ngojeni niwaambieni, hapa duniani hivi kuna mtu ambaye hapendi kupongezwa? Kuna mtu ambaye anapenda kila siku asemwe vibaya? Mtu akifanya vizuri si anatakiwa kufanya nini? Kupongezwa, si ndio? Sasa sisi Mheshimiwa Rais kwa mfano ametengeneza yale matasa hivi tunafanya kazi mpaka usiku. Hapo vipi? Tukionyesha kwamba sisi vijana wa Sengerema tunafanya biashara mpaka usiku, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwekea zile taa za barabarani, si ndio? Tukapita na bajaji zetu dakika 5 2 tu, afu tunaenda kuendelea na kazi zao. Rais akiona, afu mbunge akienda kusema naomba kitu fulani, maana yake nini? Wanasema wale wanashukrani tuwaongezee, si ndio? Ndio hivyo. Ukweli ni huo. Kwa hiyo tunamshukuru mtu pale anapofanya nini vizuri yoyote. Sengerema 250, 150, Buchosa 130, jumla 280. Nafikiri mmeona kuna mikoa mingine wanazindua 60 mkoa mzima. Wengine wanazindua 150, lakini sisi huku tumepata 200 na ngapi? 80. Ina maana tumesaidia nini? Nyie mnasema sasa madarasa DC anaongea nini? Tungechangisha unafikiri ungepata abiria? Si ndio? Tumeenda kujenga madarasa, tumewaachia wananchi fedha zao, ina maana wewe wanapanda bajaji. Ndio connection ya hivi vitu. Umenielewa? Kwamba ukimwambia changia huku shilingi 10,000, 20,000 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, kwa ajili ya kutengeneza madawati, alafu akaambiwa anakamatwa, atalazimika kutembea kwa miguu. Atatembea kwa nini? Kwa miguu ili atoe nini? Mchango. Lakini huku amerahisishiwa kwamba huku madarasa yamejengwa, huku madawati yamejengwa. Kile kilichobakia anasema ngoja nichukue zangu nini? Kwa sababu maisha yamerahisishiwa, ndio maana na wewe sasa unafanya nini? Biashara. Naamini ndio maana Mheshimiwa Rais kasema huyu wanaendana naye, ngoja abaki huko huko.
Pigeni makofi.
Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana. Nikiwapa hiyo miezi 6 nakuwa nawaangalia na utulivu wenu, si ndio? Hiyo nitawalipeni. Mimi nitakupa mwenyekiti Jumatatu, njoo ofisini nitakupa.
Pigeni makofi Mheshimiwa DC.
Mifuko ya simenti utamuona Dasi. Utamuona Dasi. Yeye anajua atachukua kwangu, atachukua kwa mkurugenzi, atachukua kwa DSO, atachukua kwa OCD, lakini atachukua wapi? Kwa Dasi. Sawa? Atazikuta kwa Dasi. Wewe utamwambia nimetumwa mifuko mingapi? 20. Lakini 300,000 gavana yuko wapi?
Yuko hapo nyuma mwe.
Gavana huyo hapo Jumatatu atawapeni, hata mkinikosa huyo hapo gavana mtamuona ili muweze kumaliza.
Pigeni makofi kwa Mheshimiwa Mgola tena.
Mpeni ushirikiano. Mkimpa ushirikiano naye atawapa ushirikiano. Si ndio? Simemsikia mama anasema ukimzingua. Kwa hiyo naye ukimzingua atakuzingua, si ndio? Alafu mwisho wa siku mnaniweka mimi mtukati. Kwa sababu nimesema mimi ndio mlezi wenu, sasa nyie mnakimbilia tumefanya makosa alafu nataka DC ya kutetea. Tumeelewana? Lakini kila mmoja akifanya kwa wakati wake, ina maana kila kitu kitakuwa nini? Kitakuwa safi.
Na mengine mengi tutakuwa tunaangalia huko, tunasaidianaje ili tuweze kwenda wote kwa pamoja. Sawa jamani? Basi nimewapendeni vele.
Samia
Piga makofi namna